Say to me now, I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Turn this room, turn it to an ocean. Let me float around.
Na jina la Mungu liinuliwe juu. Wakati jina la Mungu litakapoinuliwa juu, mambo yote itakuwa mapya, mambo yote itakuwa rahisi, mambo yote itawezekana. Haleluya! Mambo yote itawezekana. Nataka uambie ndugu yako, nataka uambie rafiki yako, nataka utaibu ya kwamba yote inawezekana, na useme mganga hana nguvu, mganga hana uwezo, yasiyowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu inawezekana.
Amen.
Yeah. So ningependa niweze kuanza na maombi na niwaambie, mimi nimekaa na hawa vijana, hata mimi nimekuwa kijana, hata kama mimi ni mzee, nimekuwa kijana. Haleluya. Eh? Nimekuwa kijana kama wao, kama wao. Eh? Haleluya.
Gen Z, umekuwa Gen Gen Z.
Nimekuwa ni Gen Z. Yeah. Yeah.
Unaona hata nywele. Gen Z.
Gen Z, eh?
Yes.
Yeah. Tuamini tuweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu uliye hai, uliyeumba nchi, kaumba mbingu, kaumba vyote vinavyoonekana na vile visivyoonekana. You are the Lord Almighty, the Lord of power, the King of glory. Mungu wa milele, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uwezo, Mungu mwenye mamlaka, Mungu mwenye neema, Mungu mwenye ushindi. Unapoitwa Jehova, hakika unaitika, unashuka ndani, unatenda miujiza, unatenda maajabu kwa wale wa kuaminiao. Na siku ya leo tuko na imani yasiyowezekana kwa mwanadamu, Jehova, inaenda kuwezekana. Milango iliyokuwa imefungwa, iko na imani inaenda kufunguka. Maandiko inasema katika kitabu cha Ufunuo 3:7 na 8, wewe ndio uliye na funguo sandati Jehova, mlango uliofungua hakuna wa kuufunga, na ule mlango uliofunga hakuna wa kuufungua. Katika kitabu cha Mathayo 18 mstari wa 18, maandiko inasema ukaita mitume na ukawaambia wanafunzi, nimewapatia uwezo, nimewapatia nguvu, nimepatia funguo. Chochote mtafungua hapa duniani kitafunguliwa hata huko juu mbinguni, na chochote mtafunga hapa duniani kitafunguliwa huko juu mbinguni. Katika kitabu cha Yohana ukawapatia uwezo, Yohana 20, wa kusamea Jehova, ukasema yeyote mtakaosamea hapa duniani atasamehewa ndani, na mtakayefungia dhambi atafungiwa Jehova. Ninajua my Redeemer, my dear Father, unaenda kushuka na nguvu mpya, na kijana amelala kwa kitanda pale chini, niko na imani ya kwamba ushamsamea dhambi zake umeziosha na damu ya Yesu, na ile milango ilikuwa imefungwa mbele zake Jehova inaenda kufunguka. Ninafungua anga siku ya leo Jehova, nikitangazia network ikaweze kumisbehave in the mighty name of Jesus. Umepewa mamlaka juu ya mbingu na nchi, hata chini ya bahari, na hiyo mamlaka Jehova unaenda kuyatumia kwa utukufu wa jina la Yesu. Unasema uwezo na nguvu uliokuwa nazo ulipokuwa unapaa juu, hukupatia, hukuachia wanyama, hukuachia milima, uliwapatia wanadamu na ukawaambia watazama, ambao kuna wengi wagonjwa wakapokea uponyaji, kuna wengi wanateseka wakapate msaada, kuna wengi hawana kazi wakapokee kazi. Na hata sisi ambao tumeketi mahali hapa, ninajua Yesu utatembea na mambo itakuwa rahisi. Roho ya confusion, roho ya ngumu Jehova, roho ya umilima, roho ya kukausha, ninaikamata, ninaifunja, ninaiteketeza, ninaibomoa na ninaing'oa. Na kuanzia saa hii na dakika hii Jehova, ninaomba upenyo, ninaomba uwezo, na maana mishoni yetu ilikuwa ni Bwana ni Charles na kina Ibrahim mahali walipo Jehova, ninatuma moto wa Roho Mtakatifu, ninaagiza malaika wa Baba yetu aliye juu akashuka mahali pale akawawekea ulinzi waliye juu zaidi. Damu ya Yesu Kristo iliyomwangika miaka 2025 iliyopita Jehova ikashuka mahali pale kwa ajili ya ulinzi. Maandiko inasema pita Jehova ikashuka mahali pale kwa ajili ya ulinzi. Maandiko inasema wanaokutegemea, wanaokutumainia ni kama milima Sayuni ambayo umesungilwa na milima pande zote Jehova, na inajua wale Jehova utawapicha na mkono adui. Hata kama adui ako na mkono ulio na nguvu, utaenda kukatika mara moja Jehova. Mikono ya mapingumu, mikono ya wachawi, mikono ya mganga, mikono ya mamwana ya waganga, ninaifunja leo, ninaikata mara ya kwanza, na hiyo haipo ananua, ninaenda kuifunja na ninaachilia moto kwa kambi zake Jehova, mahali popote alipo. I send fire, catch fire, start burning right now. Lazima tangaza leo, lazima maadui wakatambue kuna Mungu aliye hai, anayetenda kazi, anayetenda miujiza. Ule moto wa nani, moto wa Rabii unaenda kushuka, unaanza kufanya kazi, inaparalyze mipango ya shetani and destroy every plan of people right now in the mighty name of Jesus. Naomba Bwana ukashuke na ukatende kazi, ukaonekane kati yetu. Imetingisha milima, imetingisha milima. Unaambia Israeli na akanene na ule mlima mkubwa wenye kiburi, na ule mlima ukatii sauti ya Bwana. Hey, mlima uliye mbele yetu inakuamulisha, I command you right now, ukasikia sauti ya Bwana na ukaachilie wafungwa ambao umefunga, ukaachilie, ukaachilie akina Ibrahima, ukaachilie, ukaachilie na Charles right now. Name of
Jesus.
Jesus. Amen.
Mighty name of Jesus.
Sema fire.
Fire.
Fire in the name of Jesus.
Hey, ndio maana mafingufu anatoroka.
Hallelujah. Lazima aende.
Hawezi ngoja hiyo moto,
Eh?
Hawezi.
hawezi,
Hawezi.
Ndio maana anatoroka. Ni muoga kama kitu kingine.
lazima atoroke. Si ni mwonga,
Unaona hata Kenya Apostle ameomba network imekuwa sawa.
imekuwa sawa, hawezi ngojea.
Eh, hawezi.
Hawezi ngojea.
Yes.
Ni muoga, wanajipiga kifua, ukienda huku anaenda hivi anaenda.
Maji.
Wacha tumpate, ati tuna make sure amejikojolea.
Tutampata.
Saa hii nasikia anaonekana studio.
Eh?
Amefanya studio ndio kikao yake
Wacha alale
Tutamfuata tu,
kufanyia kazi.
huko.
tutamfuata tu, hatuogopi.
Eh,
Tukimpata tu make sure amejikojolea.
lazima.
Ama aendeshe hiyo mapi ngumu,
Atakufa vibaya.
Ama edeshe.
hiyo mapi ngumu tutaipiga mpaka aendeshe na aendeshe damu.
Lazima. Lazima ikuwe hivyo by the way.
Yeah. Hiyo mapi ngumu lazima aendeshe.
Hiyo majukumu yake tutaiona.
Tutaifanya ikuwe rahisi.
Mm.
Thank you guys.
Thank you too.
Yeah, Mungu awabariki sana wakati ambao mnasimama na sisi kwa ajili ya hao vijana wawili hao tuweze kuwapata.
Aha. Yes. Ni kweli. Eh.
Tutawapata na najua kwamba mtafurahia, mtashukuru na Mungu ataonekana.
Mm. Ni kweli.
Amen.
Thank you so much, Apostle.
Yes.
May God bless you. DCI.
Yes sir.
Si unajua mimi kazi yangu.
Eh.
Bila kamera siwezi nikakula. Eh, my wife na mtoto wanalala njaa. Eh? Yeah, so guys, I think tuko hapa na Apostle. Tuko hapa hivi tukiwa na imani kabisa. Mkiangalia hata nyuso zetu ziko na furaha kwa sababu Apostle amenikalisha chini sana. By the way, nimefundishwa mambo na Bible mpaka nikaona yenyewe hakuna kitu nilikuwa najua. Lakini through mtumishi wa Mungu ananifundisha, ananionyesha. By the way, tuna spend most of the time akinifunza mambo na Biblia.
Yeah.
Ni vile tu condition inakuwa baya sometimes, napata nyumba nini, lipeni, mambo inakuwa ngumu. But guys, we are here just to tell you that tuko na imani na mimi najua my fans tutaweza kusimama, mtaweza kusimama na sisi, na sisi tuweze kusimama kidete, na ndio tuweze kukabiliana na hii vita. Hawa watu hawawezi wakashinda Mungu, kwa sababu sisi we only use God's power, tunatumianga nguvu za Mungu. Na nguvu za Mungu wakati zimegonga zinagonganga zikimaanisha, ama ni aje?
Amen.
Na nguvu za Mungu pia ni zile zinaambianga wakati ameamua ni kukubariki, hakuna atakayezuia. Si ni kweli? So my fans, we are here. Najua Apostle lazima ataweza kutusomea Biblia na pia tupeleke kwa kitabu ya Mungu tusikie vile Mungu ananena leo. I want to make you understand. I want you guys to support. Sijui kama mnatusupport my fans. Haki kama una support, tutashukuru sana. Maana ya kukua hapa live ni kwa sababu tunatafutia Bravo dhabihu. Tuone kama tukienda tuipeleke mbele za Mwenyezi Mungu kama itaweza kumuokoa. Letu inakuanga ni kujaribu, naye Mwenyezi Mungu anatenda. We have prayed, tumejaribu, tumejaribu, tumeng'ang'ana na bado imefikia, lazima tufanye Vile Mungu alinena akasema lazima tuweze kumtolea dhabihu ambayo itamsimamia kwa zile madhambi alikuwa anafanya na zile maagano yote walifanya na Setani. Nake gaiceria heo kĩrĩa gĩ gĩake na mũmenyage ciothe ciumĩte kwĩ Ngai. Ngai mwĩragĩre nĩguo akũrathime. Unajua mimi ni Mkikuyu, napenda kuiba sana, lakini unapatanga sometimes nashindwa kufuatilia hiyo verses, eh?
Amen. Yes.
So guys, tulikuwa tunajaribu kusema we need your support. Tafadhali tu tusikuwe na chuki. Mimi nimeweka chuki kando kwa sababu niliona nikiweka chuki na maji, na hata nilisikia wahenga walisema maji yakishamwagika basi yamemwagika.
Mhm. Hata mbingu itafungika. Ndio nakushukuru. Ishamwagika. Yes.
Alinifanya hayo, alinifanya na ikamwagika. Saa hii ni tugange ya jayo.
Ja.
So guys, kama unanisikia tu, do something, support. Our number ni 0704 681 024. Najua mafans wengi wako na namba ya ile yangu ya 0707, but I want to apologize guys, niseme nikiwa huku kulikuja tu mistake kidogo na tukaweza kubroke pin, na vile tulibroke pin ikakuwa lazima turudi Kenya ndio iweze kutengenezwa, but maybe tukirudi huko mambo itakuwa sawa. But for now guys, let us use my other number ambayo sio watu wengi wanaijua, na najua guys mtaweza kuijua, mtaisave na mtaandika Senior Dave 2. Kama umekuanga umenisave utaandika Dave 2 in case hata ukinikosa kwa hili unanipata kwa hii, si ndio? So guys, naomba tu kindly support, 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 support. Na kila mtu kwa comment section ningeomba tu andika support, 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 support. Na wakati umesupport pia Mungu ataweza kukubariki. Thank you so much Apostle.
Yes.
I think nitarudisha microphone upande wako, at least pia uweze kuongelesha watu, maybe uwaambie vile tunapitia huku na uwaambie pia maana ya kutusupport tunaumia.
Yes. Mhm. Yes.
Now we ni count siku tangu tukuja hapa, nikaona we have 3 weeks and 2 days tangu tuingie hapa TZ.
Yes.
Yeah, so it's a huge time. Apostle manze, najua I'm very sorry kwa sababu najua hizo ni saa 3 hujaweza kuparticipate na washirika wa kanisa yako, na najua utaweza kupokea labilabi zetu.
Mhm. Yes. Niyo kweli kabisa.
Yeah, kwa sababu hiyo ni kitu ambayo tunasema sio kupenda kwako na sio kupenda kwangu, na mimi naendelea tu kuwatolea kofia, nasema Mungu awabariki, na after mission Mungu akiniwezesha nitawachinjia mbuzi tukule pamoja, kwa sababu watu kama hawa guys unaweza ukawalipa na nini?
Yes. Yes. Asante sana.
These are the people, siwalipi, wako tu hapa kunisaidia. Hawa ni watu ambao hata nikiulizwa naweza taka kuwalipa na nini, itakuwa ngumu kwangu kueleza. So mi nasema mbarikiwe na mbarikiwe sana. Thank you so much.
Amen.
Karibu tena.
Yes. Guys, nashukuru na nisipoongea sana mnielewe, sababu sauti kwangu sio mzuri na lazima ishe. Naomba iishe hiyo sauti, naomba kabisa kabisa. So nisipoongea na sauti kubwa maybe utanisikia, lakini niko na imani ya kwamba unanisikia, maana Mungu atatupatia hiyo neema uweze kuongea mpaka mwisho. Sauti yangu nimeomba sana, nimeomba kupita mipaka, sababu mimi niliona aibu sana kuona ya kwamba nimefanya kazi kubwa, tumekuja kulemewa hii ndogo, na nikaambia Mungu nakuita mpaka uonekane. Nikaambia Mungu nitakuita mpaka uonekane. Kabla sijaenda mahali ambapo nataka kuwapatia ile kitabu cha Isaiah 62 ndio niweze kuambia mambo mawili matatu, na nyinyi msimame na sisi pale. Najua kwamba mnajua, watu wengi wamenipigia simu wakiniambia, Apostle, muingie live tuwasupport, ingie live tuwasupport. So najua watu wa Mungu wako tayari, tuingie live watu support.
Support. True.
Hata si watu wa kuambiwa, ni watu wanajua, maana waliniambia sisi ndio tuliwatuma huko na tuwezi kuwaachilia. Sisi tuliwatuma wapi? Huko, na hatuwezi kufanya nini? Kuwaachilia until Ibrahim na nani wapatikane. Nikawaambia na mimi sitawaangusha. Haleluya.
Amen.
So niko na imani ya kwamba tutawaangusha, na najua sio sisi tena, ni Mungu. Haleluya. Maana tukisema ni sisi tunaweza shindwa, maana sisi ni wanadamu, lakini ukisema ya kwamba ni Mungu atatumia, tutawaibisha, lakini hawataibika.
Kweli. Yes.
Kitabu cha Isaiah 62 inasema hivi, kitabu cha Isaiah 62 verse 4 inasema hivi, 62 verse 6 Inasema hivi, ya nisome kitabu cha Isaiah 62 verse 6.
Kusome
Mpatie mic.
62 verse 6.
Verse 6.
The Bible says, nimeweka walinzi juu ya kuta zako, e Yerusalemu,
Nimeweka walinzi juu ya kuta zako, e Yerusalemu,
hawatanyamaza mchana wala usiku.
hawatanyamaza. Sikia vizuri, nataka tuelewane, maana kuna watu waliniambia, oh, Apostle, usikuwa unaomba na sauti kubwa, uende Yesu alisema tuombee kama tumepiga magoti, tumenyamaza chumba cha ndani. Mambo kama hayo ni wakati unaongea na Mungu kwa ajili ya mambo yako wewe mwenyewe. Sikatai, sipigani na maneno ya Yesu, maana maneno ya Yesu, lakini maombi ya kwenda kupiga magoti chini ni wakati unaambia Mungu mambo yako wewe binafsi. Haleluya! Lakini kama ni maombi ya kupigana na uovu, ya kupigana na shaitani, Mungu alituambia tupige kelele, maana kama kuna kitu shaitani anaogopanga ni kelele. Haleluya!
Yeah.
Shaitani anaogopa kelele. Kwanza kelele takatifu zinapomoa, zinaleta jawabu la mambo, zinaangusha makuta, zinapomoa kazi zake. So katika kitabu cha Isaiah 62 maandiko inasema namna gani? Inasema namna gani? Sema.
Nimeweka walinzi juu ya kuta zako,
Nimeweka walinzi juu ya kuta zako, na inajua I'm one of that walinzi.
e Yerusalemu.
Mimi ni mmoja wao walinzi, nimewekwa kwa ajili ya kupiga kelele kwa siku za uovu. Wakati kama huu, Mungu ananiambia Joshua, usinyamaze, piga kelele, bomoa madhabahu yao, angusha makuta yao, choma, teketeza, itisha moto, haribu kazi zao. So mimi nimewekwa kwa ajili ya wakati kama huu wa kupigana na mapepo, nguvu za giza, maroho ya baharini, maroho ya nchi kavu. Nimewekwa kwa ajili ya kupigana, na siwezi kusema ati shaitani toka, shaitani toka. Mi nasema shaitani, I command you right now in the mighty name of Jesus, get out
Toka kabisa.
kwa jina la Yesu.
Mm.
I send fire, catch fire, send burning it now in the mighty name of Jesus. Hiyo ndio silaha nimepewa ya kuangamiza, kuteketeza. So mimi siwezi jifungia kwa nyumba nipiga magoti, hey, chomoka, chomoka shaitani, ninakubembeleza utoke. Namwambia I command you, nimepewa mamlaka na nguvu kwa jina la Yesu, toka na uondoke right now, utoke mbele zetu. Na siku ya leo tunamwamrisha mahali alipo, hata kama ako studio Kenya, natuma moto huko, akachomokee, akachomekee na huko, ahangaikie huko mahali alipo, lazima ajue moto wa Mungu ni nini. Nasema namna gani?
E Yerusalemu, hawatanyamaza.
E Jerusalem,